Mimi nitaingilia kwa polisi tu kidogo tu.
Hii ndio
William Samoei Ruto, polisi mwenye hana afya, polisi mnono, mwenye hajui mbio, watolewe kazi direct.
Eyawa.
Walingana kile tuliona, polisi mnono nyumbani, polisi mwenye ana afya aende nyumbani. Wallahi bilahi, hii kazi ya polisi ndio kazi kupata ni ngumu, na ndio kwa serikali ya William Samoei Ruto ndio kazi iko na ujinga zaidi.
Eyawa.
Bwana, jana niliona kwa maandamano mapolisi wote warudi training, wakimbii wamekaa tu.
Nangoja kifo.
William Samoei Ruto, mapolisi wote wachukuliwe warudi training.
Kidera banda.
Wafute wote waandike wengine.
Kuna wengine hata wawezi kimbia,
Iko hapo.
mtu ni mnono hawezi kimbia
Eyawa.
Lakini yule polisi alikuwa
tena, akaongeza tena weight,
kubwa, alafu anakanyagwa tena.
hawezi kimbia. Wacha niingie kwa maandamano. Kabla niingie kwa maandamano, wacha niingie kwa kifo kidogo.
Kisoya kaka sia kwa.
Kifo ni mbaya, nasema wenye waliua watu, hiyo ni mbaya.
Injina Kevin au ndio kana.
Maandamano ni haki, maandamano ni haki, mtu aende, lakini kuua mtu ni mbaya, lakini maandamano nayo iendelee.
Injina Kevin to kana TikTok. Ndio ngawo cha gino.
Si support kifo, lakini na support maandamano.
Eyawa.
Sasa hizi siku mbili Wajaluo na Wakisii na Waluhya wako na kazi town. Sasa hii kila mahali ukipita welding chi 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 vitu waliiba wako kazi. Waking'oa, mking'oa mnatupea kazi ya welding tunachoma. Ukisema welding, ngoja siku ya maandamano kesho yake, tafuta beba vitu welding yako, enda town, enda uchome, enda uchomole.
Kidero sele. Kidero dong stand ne.
Eyawa.
Erego.
Na maandamano iendelee na ifanyike kila siku.
Eyawa.
Watu wa Mount Kenya mulilia maandamano.
Arban wangando.
Ruto, wacha mtu wa Mount Kenya afanye maandamano. Usitume polisi, bora tu wasiguze railway yoyote, wasiguze country bus na parliament na State House peke yake, kitu yoyote mudi nayo. Na saa hii mimi kama moja kama 1 hour hatuna kazi, na nimeona Gen Z mnataka training, hamjui maandamano nyinyi.
Eyawa.
So kujeni training ya Karanda, tuwa train kutoka asubuhi mpaka jioni, tuambie tear gas ikishika kwa mkono inafaa itoke seconds ngapi iende. Hamjui bwana, hamjui experience ya maandamano hamuna. Mnaenda tu maandamano, mnaenda. Mtu wa Mount Kenya sasa anaweza toka ende maandamano. Endeni maandamano nyinyi. Sisi hatuendi. Jaluo yote mwenye amepatikana maandamano, mwenye anatoka Luo Nyanza, achukuliwe, apelekwe Mathare, akili yake ipimwe. Wakipata yani no more, apelekwe kotini, afungwe maisha.
Eyawa.
Tuliwacha maandamano, tumebaki kutrain watu. Wewe unajifanya wewe ni kimbelembele. Nimeona mwingine ameshika tear gas. Bwana anaangalia tear gas kwa mkono.
Kibe anarua mkono.
Nikawa anafikiria amebeba waru.
Eyawa.
Bro, wote Mount Kenya, nyinyi ni watoto wetu na tunawapenda zaidi.
Anakuja training.
Lakini tafadhali, nyinyi sio wanasiasa, nyinyi ni watu wa biashara. Fanyeni biashara, wacheni na siasa. Watu wa Mount Kenya, wacheni na siasa, siasa sio yenyu.
Eyawa.
Mujenge nyumba tuishi ndani, mulete viazi
Viaru.
na nini.
Jaba jaba.
Hiyo ndio kazi mnaweza fanya. Raila hajaongea bado, hatujaingia kwa siasa bado.
Sisi tulianza kuenda maandamano from 1962. Jaluo karibu kitu yake. Hadi sasa mtu wa Mount Kenya kumbe anaweza ona, kumbe anajua, kumbe kuchukua tairi kuweka kwa barabara na aweke kibriti na iwake, kumbe mmefika mwisho. Na maandamano iendelee, maandamano iendelee.
Eyawa.
Walitaka maandamano waende, na kama ni amani, ni amani. Juu Ruto pia ni president kama wale wale wengine tu, hata kuna machungu kama wale wale tu. Sasa huwezi niambia wewe umekuwa kwa serikali kitambo dunia ianze, uko kwa serikali. Raila Amolo Odinga ameingia kwa serikali miaka 3 tu ukatoka, ni mbaya. Hatunaenda maandamano, enda maandamano. Sisi hatuendi maandamano,
Eyawa.
hatuendi maandamano na Ruto haendi, anafanya miaka 10 mpaka malize.
Dong mano kata ning'eyo.
Venye Uhuru alimaliza 10 akaenda, Kibaki akamaliza 10 akaenda. Why Ruto? Why Ruto?
To pesa ni
Why Ruto? Hapana, hapana, hatukubali. Na Raila hajaongea. Mtu wa Mount Kenya, nakupea advice. Najua umesoma, uko na akili,
70 82
unajua kufanya biashara. Tafadhali
01.
usijubutu kwenda maandamano nyingine. Wacha na hapo, wacha na maandamano, wacha Ruto afanye vitu zake amalize.
Kennedy Ochieng.
Ya mwisho nikimalizia, watu wa TikTok, watu wa TikTok, watu wa TikTok,
Basi imebaki moja.
Eyawa.
mtu yeyote mwenye anapanua mdomo wake TikTok, watu wa TikTok, wacheni kutumia watoto wa watu vibaya. Tunataka watu wa TikTok, nyinyi pia mpange maandamano yenu muende. Sio mtu anaenda maandamano TikTok na kuna kimbele mbele kushinda kila mtu. Tap tap tuko maandamano, tap tap tuko maandamano, au kwa nyumba kwake. Wewe na akili ndogo unaenda kupigana na polisi. Majamaa ni sawa, uko na nguvu, uko na nguvu. Niliona mwingine pia amechukua mpaka nguo ya polisi akavaa, akachukua kofia akavaa, na anasema ni mimi. Bwana, serikali tuko vacant. Mkitaka experience yoyote ya maandamano tuko tayari, tutapea advice ya maandamano. Mkifanya maandamano msiumie. Tuko na skills mingi ya maandamano, tuko na ujuzi ya maandamano.
Eyawa.
Nyinyi hamuna. Hati mtu anaenda kuchoma police station, kwa nini akuchoma supermarket? Which means anachoma evidence. Na ichoma kila bwana. Muliitisha maandamano, fanyeni.
Unachoma vitambulisho.
Wakati tulikuwa tunaenda, mulisema sisi ni wajinga,
Eyawa.
sisi ni wajinga, tukichoma kwetu ni mbaya.
Mosi imefika dakika.
Nyinyi mulichoma sasa. Unafikiria ID ngapi mulichoma ndani?
Hizo ni makura.
ID ngapi mulichoma? Nyinyi bado mnasema sisi ni wajinga. Chomeni na mfanye maandamano hadi siku mnachoma kampuni ya samaki kwenyu huko.
Eyawa.
Maandamano ifanywe kila siku, lakini serikali usigue watu. Vitu yenye nilisema ndio wasiguze. Maandamano ifanywe kila siku. Asubuhi asubuhi wakiamuka wanafanya maandamano.
Eyawa.
Jioni jioni maandamano.
Eyawa.
Gen Z fanyeni maandamano, muliitiza maandamano, fanyeni. Lakini Sabasaba msijibutu. Sabasaba hata kwa kalenda Sabasaba ni ya Raila.
Eyawa.
Ngojeni 8 8, 9 9 na 10 10.
Tisa tisa 10
Mosi tukuwe na
Lakini Sabasaba mutoke mtaona.
Musijaribu.
bwana umeongea.
Hapo uliamaloso.